Yeah, welcome back again to DNTV, where I give you the latest trending news about politics, entertainment, celebrities, and also people. If you're new in this channel, remember to subscribe, hit the notification button, like, share, and also leave your opinion in the comment section below. So, today, 27th September 2025, it's a National World Tourism Day, kama mnavyojua. And so here in Kenya, all national parks, it's free to enter except Nakuru National Park. Why? Yesterday the family of Brian Odhiambo, the fisherman who was badly beaten, tortured, and the KWS officers dragged his body na wakaenda nayo. So the family of Brian Odhiambo yesterday said that today lazima waende Nakuru National Park to look for his body or his remains, anything. But ile mambo imepatikana hapo, the family have denied the access the Nakuru National Park wakiwa na hao watu wa Africa Vocals. The Nakuru National Park KWS wanaitikia tu wazungu waingie hapo. Why? It's like because ni kama wanajua tuko karibu kupata ukweli. And trust me Kenyans, the body of Brian Odhiambo, not only Brian Odhiambo, but also other fishermen wamefichwa huko Lake Nakuru, kwa sababu KWS cannot, hawezi ati to deny permission to enter the national park, na wanajua vizuri today is the National World Tourism Day, alafu bado wakatae eti uingie. No, wanajua tuko karibu kujua ukweli. And so me, I'm urging the government, please give justice to the family of Brian Odhiambo. Why? Sisi kama Wakenya hatuwezi sahau na Brian Odhiambo. It's not easy to forget someone. Sisi si peke yetu wa Kenya, but also, can you imagine the family of Brian Odhiambo hawajui kwenye Brian Odhiambo alienda? Hata ilimpatie hiyo body ama remains, mifupa nini, ama kwenye mlimchoma umpatie hiyo ash, so that wapumzike, at least wajue Brian Odhiambo aliuliwa pale Nakuru National Park na sahi tulimpumzisha kwa hapa, at least apewe last respect. So my people, I want to check this video of the family of Brian Odhiambo venye anasema sahi sahi, kwa sababu they have been denied the permission to enter Nakuru National Park. And remember, the family hao ni wa Kenya, si watu wa nje, ni wa Kenya, but the KWS wanaitikisha tu wazungu waingie that national park. Why? Lazima tukue wajanja wa Kenya. Remember to subscribe and also stay tuned. Let's check this video, guys.
Kwa jina ni Elizabeth Auma Ogega. Mimi ndio mama ya Brian Odhiambo aliyochukuliwa tarehe 18 Januari na KWS, yenye mpaka saa hii sijui kwenye yako.
Mtoto wangu alichukuliwa kwa macho yangu nikiona, mpaka akarushwa kwa gari ya KWS nikiona, kuanzia tarehe 18 Januari 2025 mpaka saa hii sijui kwenye mtoto wangu yuko, sijai muona. Tumejaribu kuandamana kwa barabara, tumejaribu kumtafuta tumpate. Naomba tu leo nimekuja kwa hii miji ya Nairobi, kama naweza pata justice ya mtoto wangu nimpate tu, hata kama walimuua niende nimzike. Naomba tu masenators, nishikilieni mkono, mnisaidie nipate tu mtoto wangu. Alichukuliwa kwa macho yangu nikiona. Heri mwenye amepotea kama uoni. Ni uchungu sana kwa mtoto anachukuliwa kwa macho yako ukiona, anarushwa kwa gari na anapotea hivyo.